Siku yetu ya pili tuko hapa. Mungu ametupa nafasi tena ya kukutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nakumbuka awali ya yote jana tulikuwa tuna somo nasema kwamba nguvu ya viungo, nguvu ya viungo, na nikasema kwamba weka agano na viungo vyako ili Mungu akutumie. Lakini pia jambo lingine nikasema kwamba ili shetani asikutumie, weka agano na viungo vyako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jana nilipita katika maeneo mbalimbali na tulitembea na ile Zaburi ya 50 mstari wa 19 ya kwamba mtunzi akawa amesema kwamba pale umekiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako unatunga ila. Na tukaona kwamba kupitia kinywa mtu amenena mabaya na kupitia ulimi mtu ametunga ila. Yaani kuna mtu ameharibu maisha ya mwingine kwa sababu ya ulimi wake. Lakini baada ya kuharibu maisha ya mtu, baadaye akakaa peke yake akajuta, kwa nini nimefanya hivi mimi? Nikakwambia kwamba pale jana kwamba Mungu ili afanye kazi yake anaingia ndani ya mwili wa mwanadamu. Lakini pia shetani ili afanye kazi yake anaingia ndani ya mwili wa mwanadamu. Akishaingia ndani anaanza kuoperate viungo kufanya yaliyo mabaya. Na ndio maana unaona kuna watu special kwa ajili ya ukahaba, kuna watu special kwa ajili ya ujambazi, kuna watu special kwa ajili ya injili, wapo wanahubiri, kuna watu special kwa ajili ya kuimba gospel, nyimbo za dini wanaimba. Mungu yuko ndani yao, anatumia miili yao kufanya mambo yake. Lakini wapo ambao shetani yuko ndani yao pia, na wao wanatumiwa na shetani. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo jua sana thamani ya viungo vyako, na falme zote mbili zinakutafuta ili zitumie viungo vyako kufanya mambo yao. Lakini nilisema kwamba hapa jambo jana kidogo nilisema hapa jambo hili sema kwamba nguvu ya kujizuia kutenda maovu ipo katika miliki yako. Nguvu ya kujizuia kutenda maovu ipo katika miliki yako au utawala wako. Kila kitu kipo chini yako, kila kitu kipo chini yako. Mwanadamu alipoumbwa aliumbiwa utawala. Mwanadamu ni mtawala. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona pale Mungu alipoumba akasema kwamba tumpe mwanadamu utawala sasa akatawale vyote, ndege wa angani, samaki wa baharini, wanyama wa kondeni, wakatawale. Kwa mwanadamu aliumbiwa utawala. Kwa chochote ambacho unakifanya ni wewe umeamua kukifanya. Narudia hapo nielewe. Chochote ambacho unaamua kukifanya ni wewe umeamua kukifanya. Sababu nilisema jana, nguvu ya kujizuia kutenda maovu ipo ndani ya miliki yako, ipo chini ya uwezo wako. Kama ilivyo, unaweza ukajizuia usiende sehemu fulani na hakuna wa kukuburuza kwa nguvu. Kama itatokea labda wa kukuburuza nguvu kukupeleka katika lile eneo, kukususia kufanya kitu fulani, kama wafungwa wanapelekwa maeneo ambayo hawataki, hasa wale wako kwenye utawala mwingine. Lakini ukiwa uko huru hapo ulipo, wewe unaweza kufanya jambo lolote, ukaamua ndani ya moyo wako kufanya jambo lolote, liwe baya au liwe zuri. Nguvu ya kujizuia ipo ndani ya uwezo wako, ndani ya uwezo wako au chini ya utawala wako. Unaamua nifanye au nisifanye. Na unafanya kupitia nini? Unafanya kupitia viungo. Lakini nilisema jana, zuia viungo vyako katika kutenda maovu ili utembee na Mungu, ili utembee na Mungu. Tukisoma maandiko, kuna mwanamke, tanukuu maandiko haya, kuna mwanamke mmoja ambaye alijitunza sana, alijitunza sana mpaka mbingu zinapoamua kumleta Kristo duniani, malaika Gabrieli anaenda kwa Mariamu. Walikuwa wanawake wengi sana, lakini kwa sababu ya kuzuia viungo vyake, taarifa njema zinaenda kwake. Anaambiwa kupitia wewe atazaliwa mtoto wa kiume ambaye atakuwa ana mambo makubwa kwenye hii dunia, na wewe jina lake utamwita Yesu, atakuwa mkombozi wa dunia. Nani huyo anapeleka taarifa? Mungu anatafuta mtu mwenye viungo. Tumbo la Mariamu lilikuwa ni kiungo mojawapo cha kwake, lakini Mungu anaamua ndani ya tumbo la Mariamu ahifadhi nguvu zake mle ndani. Tunaposema Yesu, tunazungumzia nguvu za Mungu kutoka juu, nguvu za Mungu kutoka juu ambazo ziliingia ndani ya tumbo la Mariamu akafanyika mtoto ndani, kiungo. Kwa shetani pia anaweza akafanya mambo haya, akatumia hata tumbo la mtu Kuleta mtu mmoja atakayekuwa mbaya kwenye taifa au kwenye dunia. Ndio maana nikasema jua nguvu ya viungo, kwamba Mungu ili afanye kazi anataka kutumia viungo vyako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nimesema hivi, zuia viungo vyako katika kutenda maovu ili utembee na Mungu. Zuia viungo vyako. Na hii niseme na watoto wa Mungu, ili utembee na Mungu, zuia viungo vyako. Kuna mabinti wameshindwa kuzuia viungo vyao, wameshindwa kutembea na Mungu. Kuna vijana wameshindwa kuzuia viungo vyao, wameshindwa kutembea na Mungu. Kuna wamama wameshindwa kuzuia viungo vyao, wameshindwa kutembea na Mungu. Kuna wababa wameshindwa kuzuia viungo vyao, wameshindwa kutembea na Mungu. Na hata kama wametembea tu kwa mazoea, Mungu hayupo katikati yao. Kwa nini? Viungo vyao vinawakilisha ufalme wa giza. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Shetani anataka kutumia viungo vyako ili kuleta uharibifu kwa watu. Lakini pia Mungu anataka kutumia viungo vyako ili kuleta ukombozi kwa watu. Ni 95% Mungu anatumia wanadamu kusaidia wanadamu. Ni mahali chache ambapo Mungu alishuka mwenyewe, eza kwa mvua ya mawe na vitu kadha wa kadha, akapiga maadui na vitu kadha wa kadha namna hiyo. Lakini 95% Mungu anatumia wanadamu kuwasaidia wengine. Kaangalia wana wa Israeli, Mungu anamtumia Musa mwenye viungo. Tena muda mwingine Musa anasema mimi sio msemaji, kinywa changu kizito, siwezi kusema, lakini Mungu anamtumia Musa kwenda kuwasaidia wana wa Israeli. Musa alipojitetea sana akasema, nimemwandaa ndugu yako Haruni, wewe utakuwa kama utasimama kwenye nafasi ya Mungu, Haruni atakuwa kwenye nafasi ya kukusaidia kule. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ona kwamba anakutana na Haruni, Haruni anajitahidi kusema, Musa anaongea na Haruni, Haruni anasema na wale watu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa Mungu ili afanye kazi zake, ndio maana yangu. Ili Mungu afanye kazi zake, anataka viungo, anataka mwanadamu aliyekamilika, mwenye viungo. Kama wewe unanitazama hapa, Mungu anataka akutumie wewe kupitia viungo vyako, awakomboe watu. Kuna watu wamefungwa huko gerezani, kuna watu wamefungwa huko kwenye gereza. Naposema gereza, sio tu wale waliofungwa kule wapi kule Ukonga, sio wapi wamefungwa kwa magereza hayo ya serikali. Namaanisha magereza ya kiroho. Kuna watu wamefungwa magereza ya kiroho, kuna watu wamefungwa na magonjwa, watu wamefungwa na laana, kuna watu wamefungwa na mateso, watu wamefungwa na mambo mengi. Watu wanahitaji Mungu, hawampati Mungu wa kweli. Mungu anatafuta mtu kama wewe ili atumie viungo vyako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini pia wako yatima, Mungu anataka akutumie wewe kwenda kuwasaidia wale yatima. Nini utaenda nini na viungo? Viungo ndio vimekupa kupata utajiri, viungo ndio vimekupa kupata mali, viungo ndio kupitia viungo vyako umeinuliwa na vitu kadha wa kadha. Kwa Mungu anataka atumie viungo vyako kwenda kuwasaidia watu wengine. Kama Mungu anataka kutumia viungo vyako, jua sana kila jambo kwenye dunia kuna A na B. Kama Mungu anataka atumie viungo vyako, shetani naye anataka atumie viungo vyako kuwanyanyasa yatima, kuwadhulumu wajane, yatima, kupitia kinywa chako, kuwatapeli watu, kuwaibia watu. Shetani anataka kutumia viungo vyako. Kwa weka agano na viungo vyako. Mwambie Mungu kwenye wiki hii kwamba viungo vyangu mimi havitatumika na nguvu za giza, havitatumika na wachawi, havitatumika na mapepo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna kitu hapa nafundishwa kwamba hawa wachawi, unajua wachawi hao, ili wakamilishe uchawi wao lazima sana wapate viungo vya mwanadamu. Kuna watu wanatafuta viungo, damu za watoto wachanga, kitovu cha mtoto, wengine wanatafuta miguu na vitu kadha wa kadha. Sasa siyasemei haya, nitasema kwa wakati mwingine kwa habari, lakini nimekwambia kwamba ili wafanye kazi zao sana huwa wanatumia viungo vya watu. Viungo vya watu wanatumia. Tunasogea mbele hapa kidogo kwenye jambo la leo. Nilikuwa nakazia pajana ili unielewe vizuri. Madhara yatakayokupata unaposhindwa kuzuia viungo vyako. Kuna madhara yatakupata. Unaposhindwa kuzuia viungo vyako, kuna madhara yatakupata. Mambo kama matano namna hii. Mungu atupe neema. Jambo la kwanza, utakufa haraka. Kuna watu wamekufa haraka kwa kutokuzuia viungo vyao. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna watu wamekufa haraka kwa sababu ya kutokuzuia viungo vyao. Sasa mtumishi unasema nini, mbona sikuelewi? Hivi kuna mtu alikuwa amekaa akaona kwa jirani yake, jirani yake ameondoka, akaanza kwenda kuiba. Alipoingia ndani kwenye ile nyumba, watu wakamkamata pale, wakamchoma moto. Huyu mtu amekufa kwa sababu ya gani? Si kwa sababu ya viungo vyake.
Ndio vimesukuma kwamba kienda pale nitaiba, nitapita hapa, nitaenda hapa. Ili angezuia viungo vyake, angezuia moyo wake, angezuia mikono yake, angezuia miguu yake kwamba siendi kuiba, kwamba siendi kuiba, ni heri nikaombe, angekufa. Kwa hiyo jambo la kwanza, utakufa haraka. Na hapa kwenye kufa kuna kiroho na kimwili. Kuna watu wamekufa kiroho kwa sababu ya kutokuzuia viungo vyao. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna watu wamekufa kiroho kwa kutokuzuia viungo vyao. Wamekufa haraka. Na kiroho na kimwili. Kwa utakufa kimwili, lakini bei yake utakufa kiroho. Unaporuhusu viungo vyako vikatumika na ufalme wa giza, na ufalme wa giza, unakufa kiroho. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, utapoteza watu wa muhimu kwenye maisha yako walioletwa kwa ajili yako. Unaposhindwa kuzuia viungo vyako, utapoteza watu wa muhimu walioletwa kwenye maisha yako kwa ajili yako, kwa sababu maisha yako yanategemeana na watu. Kwa unaposhindwa kuzuia viungo vyako, maana mdomo wako utasengenya watu. Yule unayemsengenya ndo ametakiwa, ameinuliwa na Mungu kwa ajili yako, aje asaidie maisha yako. Unamsema vibaya, akasikia kwa watu unamsema vibaya, unafikiri atakuja kukusaidia? Kuna watu wamepoteza watu wa muhimu kwa kutokuzuia viungo vyao. Kuna watu wamepoteza kazi kwa kutokuzuia viungo vyao. Kuna watu wameharibu ndoa kwa kutokuzuia viungo vyao. Kwa jambo la pili nimesema utapoteza watu wa muhimu walioletwa kwa ajili yako. Isaya, kitabu cha Isaya 54 mstari wa 5, tanukuu mstari mmoja. Anasema hivi, nitaleta watu kwa ajili yako na kabila la watu kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu Mungu anataka kuwaleta kwako. Kuna watu Mungu anataka kuwaleta kwako au amewaleta kwako, lakini kwa kutokuzuia viungo vyako unajikuta umepoteza wale watu, na unakuja kushtuka baadaye. Waswahili wanasema nakumbuka shuka kumekucha. Unashtuka baadaye, mbona fulani ameniacha? Unakumbuka kumbe nilimsemea kwa fulani vibaya, kumbe nilimsengenya pale, kumbe nilimuibia. Mwingine amekuja mtu mwema kabisa kwako, amekupa fedha kwamba hii fedha zungusha biashara afu nirudishie fedha yangu, umeshindwa kumrudishia. Umekosa uaminifu, ukashindwa kumrudishia ile fedha. Hivi kesho anakupa tena fedha nyingine. Lakini kuna wengine ambao wanaletwa kwako kwa ajili ya kukushauri kufanya mambo yaliyo mazuri, ukawapoteza kupitia viungo vyako, umewapoteza wale watu. Umewapoteza wale watu kupitia viungo vyako. Jambo la pili, utapoteza watu wa muhimu walioletwa kwa ajili ya maisha yako. Lakini jambo la tatu, utapoteza uwepo wa Mungu ndani yako. Usipoweza kuzuia viungo vyako, utapoteza uwepo wa Mungu ndani yako. Nitakupa na maandiko hapo mbele. Utapoteza uwepo wa Mungu ndani yako. Jambo la tatu. Jambo la nne, utajikuta unapotea kwenye mambo yako. Kwa sababu ya kutokuzuia viungo vyako, utajikuta unapoteza uwepo wa Mungu. Utabaki wewe peke yako mkame. Ulikuwa unaweza kuomba, huwezi kuomba kwa sababu kinywa chako kinanena hila, kinywa chako kinasengenya, kinywa chako kinatukana watu, kinywa chako kinachonganisha watu, watu wanagombana kwa ajili yako, kanisa linaharibika kwa ajili yako, mtaa mzima watu wanagombana kwa ajili yako, muda wanagombana umekaa pembeni, alafu kuna muda fulani unajuta, sema mimi ndio nimesababisha haya yote. Shetani ameshatoka ndani yako tayari. Kwa nini unaruhusu hayo yote? Weka agano na viungo vyako. Ambia mwili wako, ambia miguu yako, ambia mikono yako, ambia kinywa chako, ambia macho yako kwamba sitamkosea Mungu kupitia viungo vyangu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Utajikuta unapotea kwenye mambo yako kwa kutokuzuia viungo vyako. Utajikuta jambo la nne, unapotea kwenye mambo yako. Unapotea kwenye biashara, unachogusa hakiendi kwa sababu ya viungo vyako. Unafanya biashara huuzi kwa sababu ya viungo vyako. Watu wakija pale, wewe ni msusi, unawasuka watu pale, akiondoka ule msuka, akija mwingine sema ni msuka fulani hapa, kichwa chake kinanuka, ana maukoko kichwani. Yule aliyetoka akaenda kumwambia kwamba fulani anasema kichwa chako kinanuka, umemchafua pale kwenye ofisi yake, kesho atakuja? Hawezi kuja. Kwa kutokuzuia viungo vyako utajikuta unapoteza au unapotea kwenye mambo yako. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jambo lingine ambalo nataka kukuuliza hapa, swali la kuuliza, utanisaidia kujibu. Kwa nini unataka kufa? Kwa sababu ya kutokuzuia viungo vyako. Kwa nini unataka kufa? Kwa sababu ya kutokuzuia viungo vyako. Kwa nini unataka kufa? Kwa sababu ya kutokuzuia viungo vyako. Utakufa kwa ajili ya kuchomwa moto, utakufa kwa ajili ya kupoteza biashara, utakufa kwa ajili ya kumwacha Kristo, Kwa ajili ya viungo vyako. Mwingine tamaa za mwili tu. Tamaa za mwili tu. Tamaa za mwili tu. Jambo la kwanza, kwa sababu ya kutokuzuia viungo vyako, kwa sababu ya kutokuzuia viungo vyako. Okay? Tarudia kitu hichi. Mambo mazuri yatakayotokea unapoweza kuzuia viungo vyako. Lakini kwa sababu anasema kwamba zuia viungo vyako ili uwe au uone baraka. Zuia viungo vyako ili uone baraka. Zuia viungo vyako ili uone baraka. Zuia viungo vyako ili uone baraka. Halafu utasoma ile Zaburi ya 34 mstari wa 13. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Zaburi ya 34 mstari wa 13. Tutasoma hapa kidogo 34 13. Some hapa pamoja. Mstari ule mmoja tu wa 13 pale. 34 na mstari wake ule wa 13. Uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema hila. Ili uone baraka za Mungu, zuia ulimi wako. Ili uone watu wanakuja kwa maisha yako, zuia ulimi wako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Natamani kuna mtu hapa ananielewa hapa asubuhi ya leo, ambaye anasema kwamba Baba, mimi nakuja kwako. Ninakuja kwako siku ya leo. Nimetumia kinywa changu vibaya, nimetumia viungo vyangu vibaya. Kuna mahali nimepoteza ndoa kwa ajili ya viungo, nimepoteza ndoa kwa ajili ya kinywa changu, nimepoteza watu wa karibu kwa ajili ya maisha yangu haya ambayo nimejichafua, sikuwa sawa sawa. Yuko mtu hapa ananifuatilia muda huu. Nataka nikuombee katika jina la Yesu. Lengo langu nini? Weka agano na viungo vyako. Weka agano na viungo vyako. Unasema kwamba viungo vyangu utamtii Kristo, utamlingana Kristo, hautapotea, hautakwenda kushoto wala kulia, utasonga mbele. Jina la Yesu barikiwe sana. Jina la Yesu barikiwe sana. Basi kama tulivyotangulia kutoka mwanzo, tulikuwa tunazungumzia habari ya kuweka agano. Weka agano, nataka tuweke agano, lakini pia siku hii ni ya pili, na unaweza ukatuma sadaka yako pale kusapoti injili hii iwafikie watu wengi zaidi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na usisahau kabisa kusubscribe pale chini ya chaneli yetu na kufanya kazi ya Mungu ikaendelea kuenea huku na kule. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Basi namba inapita hapo chini, unaweza kutuma sadaka yako. Unaweza kutuma sadaka yako pale. Nami nataka nikuombee siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, yuko mtumishi wako hapa ya Bwana, ameona kabisa viungo vyake vimesababisha amepoteza ndoa, amepoteza mahusiano, uchumba umekufa kupitia viungo vyake, ibada ameacha kupitia viungo vyake, marafiki wamemkimbia kupitia viungo vyake. Mimi namuombea katika jina la Yesu Kristo, ajue thamani ya viungo vyake, kwamba viungo vyake vinatakiwa vikutumikie wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninachovya kwenye damu yako, haijalishi amekufa kiroho, amechoka kabisa, hata nguvu hana tena ya kwenda ibadani. Mwingine ni maneno ambayo ameyasikia kupitia viungo vyake. Watu wamenena kupitia kinywa, yeye amesikia kupitia masikio, amesusa ibada, hata kwenda hata ibadani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea viungo vyake visitazame wanadamu tena, vianze kukutazama wewe, vianze kukusikia wewe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya agano ambayo uliweka na mwanadamu, agano hili likawe na mwanadamu huyu siku ya leo, likawe na mwanadamu huyu siku ya leo katika jina la Yesu. Yeye na viungo vyake, yeye na viungo vyake, na mchovya kwenye damu yako katika jina la Yesu, ili ile vile vilivyopotea vikarejeshwe, vile vilivyopotea vikarejeshwe, vilivyoliwa na nzige na parare vikarejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji hapo ulipo katika jina la Yesu. Viungo vyako vipone, vimtumikie Kristo, ili Mungu akutumie katika jina la Yesu. Kuna watu hapa Mungu anataka awatumie kufanya mambo makubwa, lakini viungo vyao vinafanya uasherati, lakini viungo vyao vinapeleka kwenye ulevi, lakini viungo vyao vinapeleka kwenye uvuta bangi, lakini viungo vyao vinapeleka kwenye uasherati, ushoga, vinawapeleka kwenye ukahaba. Viungo vyao kwa jina la Yesu Kristo. Ninaombea viungo vyako, naombea miguu yako, naombea macho yako, naombea viungo vyako vyote kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, viungo vyako vimtii Kristo, viungo vyako vimtii Kristo, viungo vyako vimtii Kristo katika jina la Yesu. Ninakataa kabisa katika jina la Yesu viungo vyako kutumika na shetani. Hebu omba, sema ninakataa viungo vyangu kutumika na shetani. Viungo vyangu vitatumiwa na Mungu. Mungu utanitumia mimi na viungo vyangu, nitawafikia wengi, nitasema na wengi, nitawasaidia wengi katika jina la Yesu. Nitakuwa mikono ya wasio na mikono, nitakuwa na miguu ya wasio na miguu, nitakuwa macho ya wasio na macho katika jina la Yesu.
Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ni hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu ni hai. Baba na akubariki na kukulinda katika jina la Yesu Kristo. Tukutane siku ya kesho na Mungu akubariki sana. Mpigie Yesu makofi katika jina la Yesu, amen.